Ni msafara mrefu ambao sasa imerembe eneo hili, madereva hawa na matreli wakiwa mbioni kuelekea nchini Ufandaila. Kwanza sharti wafuate sheria zilizowekwa kukaguliwa vilivyo. Ndiyo maana matreli haya yakisalia kuegeshwa barabarani kwa masaa kadha na msafara kuwa kilomita 30 hivi. Haya yote madereva wake wakisalia chonjo kufanyia uchunguzi iwapo huenda wako na virusi vya korona. Shughuli hiyo inahusishwa kupimwa joto, jambo ambalo bila shaka limewapa wengi hapa wasiwasi.
Serikali yenyewe kutuletea ugonjwa Busia. Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa transport msisimamishe trela zisipite mahali popote, kwanza huu ugonjwa uishe?
Madereva nao wameelezea kuhangaishwa kwa jinsi shughuli ya kufanyia uchunguzi inavyofanywa, kwani kulingana nao, kando na wao kupoteza wakati, huenda maisha yao pia kuwa hatarini.
Mi naomba tu watufungulie hii jam, madaktari waweke kwa barabara, watembee kwa kila gari.
Katika mpaka wa Malaba tunakutana na afisa wa afya Evelyn Walela anayetuarifu kwamba baada ya serikali ya Uganda kugundua kwamba madereva watano wa trela walikuwa na virusi vya korona, mikakati kabambe inazidi kuwekwa kudhibiti kuenea kwake.
And since we began, we've gotten 4 suspects whom we took to Alupe. And fortunately, when their results came out, all were negative. So we've not had any positive case coming in at our point of entry.
Wakazi aidha, kwa upande mwingine, wamependekeza matrela hayo kuzuiliwa kuingia katika kaunti hiyo kutoka Mombasa, huku wakitaka Rais Uhuru Kenyatta kuangazia swala hili kwa kina.
Na hiyo ndio njia ya unaweza kuzuia hii ugonjwa isisambae kwa watu.
And to ensure that porous borders and security threats do not compromise our response to this pandemic, the security services will upgrade their alert and response measures in every border area.
Viongozi wa eneo hilo pia wamependekeza kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Uganda, huku gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akisema kwamba watazidi kuwakagua madereva hao vilivyo.
Kuna haja gani wao wawe hawawezi amini zile vipimo ambazo zimefanyika katika boda ya Kenya, ili hali wanapo cross watu wetu wanaweza kuzungushwa, wanakalishwa hapo.
On your way from Malaba at Bitobo, basic screening, and on your way from Kakamega or Busia at Watoya, we're also doing basic screening, where we just take the temperatures for everyone who is coming, and we see if the temperatures are normal. If they are not normal, then we take them out and take them to an isolation center.
Madereva vilevile wanazidi kupendekeza kuongezwa kwa wahudumu wa afya katika eneo hilo ili kuweza kuepuka mkurupuko wa korona na kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
Wakazi wa miji ya Bungoma, Malaba na Busia wanaishi kwa hofu baada ya kukodolewa macho na janga hili la korona. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Busia, eneo la Malaba, jina ni John Makuba.